Nani ni mkorofi eh? Kwa hiyo ni kwamba yani ukiangalia kwa haraka haraka jinsi wanavyoongea, lakini kwamba Marekani ndo anachochea migogoro hii kwa sababu yeye yuko Amerika, tena Amerika Kaskazini ni mbali kweli kweli, lakini anakuja kuleta fujo kwenye maeneo ya watu, anachochea vurugu na nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa unapoitamka Irani kwamba ina ukorofi, sio kweli, na akadai kwamba hivyo vikundi vyote ambavyo vipo vyenyewe vipo kwa ajili ya kujihami na tabia za nchi za magharibi, hasa Marekani na Uingereza, kwa sababu wenyewe hawana uwezo sana wa kupigana na hayo mataifa.
Mm.
Kwa hiyo utakuta wanakuwa na hivi vikundi ambao wanavitumia kwa ajili ya kulipiza kisasi, japo akiendani na uwezo wa hayo mataifa kama Marekani. Sasa ukitamka kwamba jamaa wa mkorofi, sio kweli.
Mm.
Unaona, wengine wamecomment kwamba mfano vita vya Israeli na Palestina, laiti kama Marekani asingechochea hata mauaji haya yasingefikia hivyo, lakini sasa yeye anapeleka masilaha, anapeleka si nini, anapeleka nini.
Mm.
Sasa kwa nini watu wanakuwa hawaelewi? Unaona, wanaiunga mkono Marekani, huone kama Marekani ndo anachochea vurugu duniani.
Mm.
Naona hizo ni comment za watu. Sasa nikasema ngoja nikupe tu taarifa mheshimiwa.
Au umezisoma vizuri. Mimi sisomagi comment mara kwa mara. Mara nyingi wasomagi comment, lakini huwa nikisoma ni mchache sana, lakini umezisoma vizuri kwamba kunielewa mimi ni changamoto kidogo, kwa sababu wapo watu wananielewa katika chambuzi zangu, alafu wako watu wanakuwa wanashindwa kunielewa kwa sababu wanashangaa labda kesho nimekuja hivi, kesho nimekuja vile, maana nimebalance kidogo, lakini ni kwa sababu hivyo hivi vita vya Mashariki ya Kati vimegawanyika pande kuu mbili kama sio pande tatu.
Ndio,
Wako watu wanaiunga mkono Marekani katika operation yake ya Mashariki ya Kati,
ndio,
alafu wako watu wanaiunga mkono Irani katika harakati zake za Mashariki ya Kati, alafu wako watu wanaiunga mkono Marekani kwa sababu ya itikadi za kidini, alafu wako watu wanaiunga mkono Irani kwa sababu ya itikadi ya kidini.
ndio.
Lakini dunia ishagawanyika kwa miaka mingi, ishagawanyika pande mbili. Kuna wale ambao waliwahi kutawaliwa na Marekani ama na Umoja wa Ulaya, wale ambao ni wameunganishwa na mataifa hayo ya Marekani na Umoja wa Ulaya kwa sababu ya misaada ama pengine kwa sababu ya mambo ya kidini, wa Kristo. Alafu wako wale ambao wao moja kwa moja wanaunganishwa na Mashariki ya Kati kupitia dini Uislamu, yani Qur'ani. Kwa hiyo watu hawa wote wamekuwa kwa namna moja ama nyingine wakisapoti ama kuunga mkono maasi au mauaji, kwa sababu tu yuko upande huu wa Kristo, basi anachokifanya Myahudi ni sawa, hata kama anaua. Nilikuwa naangalia hapa ndani ya usiku mmoja juzi, kwa muda wa siku 5 mfululizo Israel amekuwa akiua watu kuanzia 90, 100, 90, 100. Kwa nilikuwa naangalia leo usiku wa kuamkia leo ameua watu karibia 94. Umeona? Usiku wa kuamkia leo tu. Jana peke yake ndani ya masaa, ndani ya dakika zile 30 za mashambulizi ya Marekani katika kambi za ambazo zinaungwa mkono na Irani, ameua watu 18 na wengine majeruhi. Umeona? Kwa nini Mashariki ya Kati kumekuwa na dhoruba hiyo na changamoto hiyo? Tunamlaumu Marekani kwa sababu unajua mtu anaposema kwamba Marekani amevuka bahari kuja hivi kwenda hivi, umeona? Ni kwa sababu Marekani huyo huyo baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, baada ya Muingereza kukoma ama kushuka kama taifa kubwa yenye nguvu duniani, aliyekabidhiwa kijiti ni Marekani. Na waliomruhusu Marekani kuingia Mashariki ya Kati ni hao hao Waarabu, ndio waliomruhusu Marekani. Umeona? Lakini pengine kwa kujua au pengine kwa kutokujua, miaka ya nyuma Marekani ameingia Mashariki ya Kati, mbona amejenga kambi pale 35? Nani aliyemruhusu Marekani kujenga kambi 35 Mashariki ya Kati? Ni hao hao Waarabu ndio wamemruhusu Marekani.
Ndio.
Umeona? Haya, lengo la Marekani ilikuwa ni kudhoofisha Uislamu Mashariki ya Kati, sababu Uislamu miaka ya nyuma ulikuwa unahusishwa na matukio ya ajabu kwamba wanafanya ugaidi, lakini kumbe sio. Waislamu wale lengo lao kubwa ni kupigania kilicho chao, kupigania ardhi yao, kupigania imani yao ambayo waliona wazi kabisa imeingiliwa.
Ndio.
Lakini pia vile vile kwa nini basi kumekuwa na vurugu Mashariki ya Kati? Ni kwa sababu Waarabu wao kwa wao pia wao wenyewe pia hawaelewani.
Hawaelewani.
Hawaelewani. Umeona? Lakini Myahudi huyo huyo ndo aliyepandikiza watu wakaingia mpaka kwenye Uislamu. Uislamu ukagawanyika, ukapasuka vipande vipande, tukapata madhehebu mengine ndani ya Uislamu. Ndio kuna Washia, umeona, kuna Wasuni, umeona. Sasa wamegawanyika na kuna Kushites, wamegawanyika gawanyika humo ndani. Umeona, ukienda Yemen wako paka zaidi, yaani ndani ya Shia, ndani ya Sunni pia wamegawanyika humo ndani.
Ndio.
Umeona? Sasa wako Waarabu ambao ndio wamempa nafasi Marekani kuingia Mashariki ya Kati, kuingia katika serikali zao, ni Waarabu hao hao wenyewe. Sasa rudi kwenye hoja kuu. Marekani hawezi kuishi pasipo sera za nje. Na Marekani anaangalia maslahi yake yeye binafsi, haangalii maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo shetani namba moja.
Kwa hiyo anaishi kwa vurugu.
Yes. Unapokuwa taifa kubwa duniani lazima utaishi kwa kumwaga damu za watu.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia taifa kubwa, angalia Uingereza alivyokuwa taifa kubwa duniani, alifanya nini? Alitawala karibia dunia nzima. Hiyo Mashariki ya Kati yote hiyo sitawala yeye Muingereza baada ya kuanguka kwa Ottoman Empire. Na Muingereza ndio alisababisha Ottoman Empire ikaanguka, ilivyoanguka akatawala yeye.
Ndio.
Kunyonya, kufanyaje, kuiba, kupora, kuua, lazima utumie nguvu. Unapotaka kuwa taifa kubwa lazima utumie nguvu ili uendelee kuwa mkubwa zaidi. Unapotumia nguvu lazima utaumiza watu wasiokuwa na hatia. Unapoumiza watu wasiokuwa na hatia unatengeneza maadui wa milele. Unapotengeneza maadui wa milele maana yake ni kwamba wewe utakuwa vitani milele ili uendelee kuishi.
Alafu hiyo moja kingine, vichwa vya habari vile ambavyo unatoa, yaani maoni ya watu, vichwa vya habari vile ambavyo unatoa, mfano unaweza kusema na labda vita vya tatu vya dunia tayari vimeanza. Sasa ukishaandika vile utakuta sasa mada unayokuja kuongelea pale tofauti na kile kichwa cha habari.
Asante.
Sasa bwana tumuelewe.
Asante. Vile vichwa vya habari ni taarifa tunatoa. Yaani ukiona kichwa cha habari nimekitoa alafu kipo tofauti na mada inayozungumzwa,
Kama ulikuwepo, yaani unatoa kichwa cha habari kile.
kile kichwa cha habari kile ni taarifa. Sio kama ni uongo, ni taarifa ipo pale, ni ukweli kabisa, ni taarifa
Lakini inakuwa uizungumzii pale yani.
ambayo sijaizungumzia kwenye ile mada, ambayo hiyo taarifa mara nyingi huwa nakuja kuizungumzia kwenye mada zinazofuata.
Sasa watu wanataka kuona kile ambacho umekiandika, mtu akija akikisoma apate hicho hicho.
Au kwa mfano sasa kwa Kiswahili unielewe vizuri, ili kile kichwa cha habari kisikuchanganye, unatakiwa ufuatilie mada inayofuata.
Ile fuata.
Ndio unakuta nimezungumzia kile kichwa cha habari nilichokizungumza nyuma. Lakini hoja ya vita vya tatu vya dunia, vita vya tatu vya dunia vimeshaanza tangu mwaka 2014. Kwa sababu historia inasema 2000 majanga yote ambayo yanaendelea sasa hivi yalianza 2014. Vingine kama vita vya Palestina na Israeli, hivyo ni vya muda mrefu. Vya muda mrefu kwa sababu Israeli alikuja pale Gaza sio ya Israeli.
Mrefu.
Gaza sio yake Israeli. Gaza hata kwenye Biblia Gaza ni Wafilisti, ni Wapalestina. Gaza ni ya kwao ile. Pale walipo Hamas pale.
Wale wajua watu wanashindwa kuelewa, Wapalestina pale ni kwao pia.
Ni kwao.
Wale Wafilisti, ile Goliath ile, si ndio jamii hiyo jamani?
Ndiyo ndo wao. Sasa kwani walikuwa wapi? Wao Wafilisti walikuwa Gaza, katika ukanda wa Gaza. Pale makabila karibia manne, walikuwepo Wakanani. The Canaanites walikuwepo pale, walikuwepo Wayebusi, walikuwepo Waamori, walikuwepo pale.
Waebuse ndio. Ndio.
Wayebusi, Wakanani, Waamori walikuwepo pale. Na makabila mengine madogo madogo walikuwepo pale ndani.
Ndio.
Umeona? Sasa wa Gaza, Philistines walikuwa Gaza, ukanda wa Gaza wote walikuwa ni Philistines, walikuwa ni ukanda wao huo. Japo tunafahamu Israeli ameumega mega, lakini West Bank yote uje mpaka Gaza yote huku walikuwa ulikuwa ni ukanda wao. Kule waliko Waisraeli leo, kule walikopo Wakanani. Wakanani.
Ndio.
Umeona? Yerusalemu hii walikopo Wayebusi, Yerusalemu ilikuwa ni ya Wayebusi. Kabila la Wayebusi leo hii alipo ni makabila ambayo yashapotea.
Ndio.
Waamori hawapo, washapotea. Wakanani hapo washapotea. Umeona? Lakini ambao waliendelea
Sasa watu waelimishe, waelewe, watu wanakuambia, watu ambao wanakuwa na itikadi za Kiisraeli Wao wanaamini kwamba Wapalestina pale sio kwao, lakini ukweli ni kwamba sio kweli. Lile eneo lilikuwa linakaliwa na watu na watu wenyewe ni wale. Hata kama Wayahudi waliambiwa kwamba watapatia ahadi, sio kwamba ile ilikuwa pori tu, hapana, ilikuwa inakaliwa na watu.
Kipindi Ibrahim anaenda pale alikuta watu
Ndio,
na ardhi alinunua.
ndio,
Kwa wale watu waliokuta ndio walikuwa wenyeji wa pale.
ndio,
Ibrahim alikuwa, lengo la Ibrahim alikuwa anataka eneo la kuishi na kwa ajili ya kuzika watu wake. Sababu kipindi Ibrahim anahama anaenda pale kutokea huyo Wakaldayo anaingia pale, sawa, alikuwa ameongozana na watu wengine kama 200 hivi.
ndio, ndio,
Kumbuka alikuwa ni mtu mkubwa na mtu mwenye pesa, mtu tajiri yani.
ndio,
Maana alikuwa na mifugo, alikuwa na ndugu, alikuwa na wake. Kwa kipindi anaingia pale Ibrahim alikuwa anataka eneo ambalo ataishi na pia eneo ambalo kwa ajili ya maziko, sio kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya maziko. Sawa.
ndio,
Lakini kwa sababu ya maagano ambayo alikuwa amekubaliana na Mwenyezi Mungu, huyo Mungu wa Ibrahim ambaye ndio Mungu huyo, sababu Ibrahim yuko kwenye Qur'ani, yupo kwenye Biblia.
ndio, ndio,
Wote wanakubali kwamba Ibrahim ni baba wa imani, wote.
ndio,
Sasa malengo mara nyingi huwa yanabadilika, fikra na mitazamo inabadilika, na vizazi vinabadilika siku zote, na vile vizazi vya kipindi kile vilishapita, havipo tena.
ndio, ndio, ndio,
Umeona, yamebaki masalia mbalimbali. Hata nikwambie kitu kimoja, hao Wapalestina hao Wapalestina wamewahi kutawaliwa na Waarabu wenzao kwa miaka mingi kabla Myahudi hajaanza kuwatawala Palestina. Walikuwa wanatawaliwa na mataifa mengine, Jordani, uje Lebanoni, uje Katari. Hayo mataifa walikuwa wakiwatawala Palestina kwa miaka mingi kabla wajaja Wayahudi hawajarudi hapo.
ndio,
Shida ni kwamba Wayahudi hawana shida na Wapalestina.
ndio,
Wenye shida na Wapalestina ni Wazayuni. Lengo la Wazayuni sio tu kutawala Palestina. Lengo la Wazayuni ni kutawala Mashariki ya Kati yote na dunia kwa ujumla, ndio lengo lao
Wazayuni
Wazayuni. Ambao Wazayuni hawana dini, hawana Mungu. Wazayuni wao lengo lao kubwa ni kuanzisha ajenda mpya, mifumo mipya dunia nzima.
na Wazayuni manake ni sehemu ya Wayahudi Wazayuni.
Ambao Wazayuni Waisraeli sasa bwana, tukisema Wayahudi kuna nadharia tatu hapa. Wako Waisraeli, ndani ya Waisraeli wako Wayahudi. Uyahudi ni dini.
Ndio,
Neno Wayahudi ni wale ambao wanaamini dini ya Kiyahudi, yani lile wanaamini Agano la Kale la Musa, Torati.
ndio Musa.
Hao ndio Wayahudi. Lakini Waisraeli, Muisraeli sio lazima awe Myahudi. Muisraeli ni mtu yoyote duniani ambaye ana uraia wa Israeli au anaishi pale. Umeona? Haya, Wazayuni ni sehemu, ni watu ambao wametoka katika Uyahudi, wao wakakaa pembeni wanaita Wazayuni. Hawa ndio waliofadhili uanzishwaji wa taifa la Israeli pale, na hawa ndio wanaofadhili Israeli ya leo ambayo inaua watu, ni Wazayuni ambao wengi wako milioni 7 wako Marekani.
Israeli pale.
Wako Marekani. Kwa hiyo Mashariki ya Kati pale ni pale ambapo Israeli walipoenda pale kuna ni kama ni swala la mipaka. Ndio maana mwaka 1947 48 asilimia 45 ya ile ardhi walipewa Wapalestina, asilimia 55 walipewa Wayahudi. Hofu kubwa ni kwamba Wayahudi walienda pale na fikra za kuwatawala wenyeji,
Na ndo chanzo cha mgogoro kutokana na ule mgawanyo wa ardhi kuwa na upendeleo.
cha mgogoro una upendeleo mkubwa. Na pia vile vile sasa ukiangalia ni kwamba hawa Waarabu kwa ujumla wao wote hawakutaka Wayahudi wawepo pale. Hawakutaka kwa sababu kabla ile taifa haijaanzishwa walikuwepo Wayahudi pale wachache ambao walikuwa wanaishi vizuri tu na wenzao, vizuri bila shida yote ile.
Na wenyeji.
Walivyokuja Wazayuni.